Magomeni sasa imekuwa kama Ulaya, na mkuu wa mkoa Amos Makalla leo Septemba 8 mwaka 2021 ametembelea katika kota hizi mpya ambazo zinajengwa na wakala wa majengo ya serikali TBA. Na leo amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa majengo haya, na kumeibuka wimbi la matapeli wakitumia fursa ya majengo haya kuwatapeli wakazi ambao wanatarajiwa kuja kuishi hapa. Kota hizi zitatumika kama makazi ya watu kwa watu wale 644. Naitwa Hamisi Mguta kutoka hapa eneo hili la Magomeni Kota, Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Wasafi Media pamoja na mitandao yake mbalimbali. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube pamoja na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii.
Wana Magomeni Kota, wakazi kwa maana kaya 644 ambazo zilipisha mradi huu ufanyike, kwamba wao wanayo haki ya kuwa watu watakaofaidika na mradi huu. Na hii naisema makusudi kutokana na uvumi na utapeli unaoendelea ya watu mbalimbali kutumia mradi huu kutangazia umma kwamba wao wanafanya kazi TBA au ni mawakala wa kuwatafutia watu vyumba katika mradi huu. Kimsingi hapa hakuna vyumba vingine vya kupangishwa. Zaidi ni pale ambapo utakamilika mradi wa biashara, maduka. Lakini kwa maana ya makazi ni kwamba ni kama wale wote waliokuwa wa Magomeni Kota 644 ndio watakaokuja kukaa hapa. Kwa hiyo hakuna, msidanganywe kwamba kuna watu huko wanaanza kuchukua hela wanajazisha fomu, ni matapeli.
Nilitoa clip iliyokuwa ambayo tumeinasa huko mtaani, moja kati ya tapeli akisema yeye ni mtumishi wa TBA na akielekeza mpaka ofisi zilipo na akiwaambia hawa ambao alikuwa akiongea nao kwenye simu kwamba yeye alikuwa na nyumba 20 zimetengwa Magomeni Kota na sasa hivi imebaki moja. Kwa hiyo ili asaidiwe akawa anaomba atumiwe 100,000 immediate ili kesho yake hizo taratibu nyingine za kupewa fomu ziweze kuendelea. Mkiangalia kwenye eneo hili, mkitoka tu kwenye mageti, maeneo yote tumelazimika kuweka matangazo maalum kwamba hakuna ya kuepuka matapeli hao. Kwa sababu tulikuja kugundua kwenye maelezo yake, unaweza ukakuta akaja na mtu hapa akaingia, wakaangalia, wakaondoka bila sisi kujua. Kwa hiyo tumeweka sasa hivi matangazo kote na ofisini ya kutoa rai kwa wananchi na watu wote kwamba wasisikilize matapeli, na kama kuna swala lolote linalohusiana na ukazi au upangaji, basi wafike ofisini, sisi tutawapatia hiyo huduma na taarifa sahihi juu ya ukazi wa hapa.